KASACO TV, we make it happen.
Katika harakati yako wewe hiyo hapo, wewe unaona utafaidika vipi?
Mimi kama mimi, unajua bro, mimi napenda vijana. Yeah, mimi napenda vijana. Hata kama mimi nisifaidike, lakini nione vijana wenzangu wako wanapiga hatua, kwangu ni furaha kubwa.
Manufaa.
Yeah.
Tuizungumzie kwenye channel, maana wamedai kwamba wana channel mpya ambayo inaitwa
Yeah, ni channel. Army.
Arm.
Army.
Arme.
Arme.
Yeah.
Sawa, tuizungumzie kwanza channel. Mimi nadhani kwamba umewafungulia channel binafsi yako wewe.
Yeah. Yeah.
Kwa nini na umedai kwamba kuna wengine wametangulia walikuwa wanaimbia wapi?
Huyo dogo, yani mimi jinsi huwaga nafanyaga kabla ya kushoot video. Na huyo dogo ameondoka, nilikuwa na video zake 4. Nimeziedit kwa sababu nisiko naye mpaka sasa hivi ziko hapo hapo, hajapostiwa sehemu yote ile. Lakini hao wana gospel, mmoja nyimbo yake ishapostia.
Hapo hapo kwenye hiyo channel moja.
Gospel ina account, wana channel yao na watu wa music.
Wana channel yao. Na zote wewe mwenyewe ndio umemiliki.
Zote mbili. Unaona kuna channel ya music ya gospel na kuna channel ya muziki, kwa sababu gospel na music siwezi kuviweka sehemu moja. Kitu kipo, ya, mambo yapo kama hayo.
Kwa hiyo umewachanisha. Hivi waga ni kwa nini mabosi wengi sana au tuende kwa nyinyi mameneja mara nyingi waga mnashikilia zile channel?
Unajua jinsi ilivyo, mfano kama mimi na vijana wanne. Kwa nikisema moja moja nimpe channel yake, itakuwa ni ngumu kuisimamia iza kuziendeleza. Mimi madogo siponao kwa sababu ya kesho kesho kutwa niwaache. No, labda yeye ndo ashindwe atoke.
Atoke.
Hata kama oga mimi sometimes oga napa ushauri wa kutosha. Dogo mimi naweza nisikupe hela ambayo inaweza kuridhisha wewe moyo wako, aidha kukidhi mahitaji yako. Lakini kile ambacho mimi nitakufanyia ni kitu ambacho nipo na kuandalia kesho yako nzuri.
Kweli.
Kwa sababu wewe ni msanii ndio kunaimba, unaonekana kwenye video, mimi nipo zangu huku. Atakaye kuona kama mfano hii video imetoka, mimi sijaonekana.
Hujahusika kabisa.
Na mimi hata kuna watu wengine hata hawanijui. Lakini dogo sura yake imeonekana pale na ngoma yake sasa hivi inatembea.
Na wanapiga kazi.
Kwa atakayeuza sana jina nini na mambo mengine ni dogo, sio mimi.
Ni dogo.
Anaweza katoka hapa tumeachana akafika sehemu fulani, dogo shie kufanya kazi gani? Ataonyesha kazi ambayo amefanyia kwangu, ndio tampa njia ya kuendelea na kazi nyingine. Kwa mimi ni kama njia kwake.
Sawa, hapo umetoa fursa sasa. Wewe kama bosi, bana nataka nifanye niende mbali na wasanii wangu.
Ndio.
Pengine unaweza ukaplani uende nao wapi hao vijana kwa jinsi unavyosema kwamba wako vizuri.
Hao vijana kiufupi ni kwamba na mpango nao. Na mpango nao. Ya spend tu nitangaze, bado ni private.
Ni private.
Ya ila uhakika muda sio mrefu mambo yatakuwa mazuri.
Mambo yatakuwa mazuri.
Ya mambo yatakuwa mazuri sana.
Kwa hiyo tuseme unawaahidi mtafika mbali.
Ya nitafika mbali.
Hivi kwa haraka haraka labda ningetaka nijue kitu kimoja. Hivi unafanya kazi nao au madogo wote au wasanii wako wote kwa ajili ya kujipatia mafanikio au vipi?
No, mimi wasanii wote nafanya kazi nao.
Hivi wewe unafaidi vipi? Kwa sababu nafikiri kwamba hapo wewe unatoa mtonyo, au sio?
Ndio.
Kwenda location nini, kila kitu unagharamikia wewe. Kazi unafanya wewe, pesa unatoa wewe.
Ndio.
Kwa hiyo wewe yale maokoto unayarudisha vipi?
Faidika sasa.
Kwa sababu huwezi kuwa ni mtu tu wa kutoa na wakati uingizi chochote.
Yaani kweli unajua tunafanya kitu tuna post YouTube. No, tukifika muda ambao labda YouTube itatulipa, aidha tutapata manufaa yote kupitia YouTube, na mimi ndio mafanikio yangu. Lakini kwa muda huu kwa sababu unajua mazingira ambayo tuliopo ni vigumu ndio maana madogo natamani tuhame location. Labda tufike mbele kupiga mashow nini vitu kama hivyo, baadhi ya vitu. Kwa hiyo faida faida ndogo ndogo zinaweza zikawa zinakuja, mimi nafaidika nao wanafaidika.
Afaidika.
Ndio maana sasa nataka tuchange mazingira. Tutoke hapa tulipo tuhamie mazingira mengi, mazingira mengine.
Wadogo zetu wamezungumzia sana kuhusiana na Dar es Salaam. Wamesema bana Dar es Salaam sio poa kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Wewe kama bosi, pengine unaona makazi utayawekea wapi ya kuhamisha location?
Si hapa tupo Kigoma, ila si unaweza kama tukaenda Mwanza. Na tukitoka Mwanza tutaenda huko huko Dar kupambana.
Huko huko.
Huko huko. Mbele mbele ni huko huko.
Kwa
Lakini kutoka Kigoma kwenda Mwanza kuna kitu fulani ambacho nataka kuwatengenezea.
hiyo
Kwa sababu kule wapo watu ambao wasanii ambao mfano kama wapo wasanii ambao ni wakubwa ila sasa hivi masuala ya music nini na nini wameacha. Kwa hiyo kuna vitu baadhi ya ushauri nini na nini dogo moja mbili tatu.
Au labda kipengine labda tungetaka tuongelee kitu kimoja, labda kuna connection ambayo unayo tofauti na kwako wewe mwenyewe?
No, mi upande wangu sio kwamba na connection, lakini inafika muda unaweza kuomba support kwa jumuiya, kwa jamaa, ndugu na rafiki ambao wale ambao wanaweza kama wamekuelewa.
Mhm.
Unajua mtu unaweza kawa na milioni 1, unataka kufanya kitu cha milioni 2, kwa hiyo hapo unaweza kuomba support kwa mshikaji, doni 1 2 3, nataka nifanye hiki, lakini Mungu akibless nini naweza
Mm. Mm. Ukafanya. Katika harakati yako yote ya kusimamia vijana, ndo pale vijana umewasimamia wewe kama unavyodai. Hakuna yoyote ambaye ameshajitolea bana, tufanyie nyimbo hii hapa, tuna hichi hapa, aidha tunataka timu yako itufanyie nyimbo, tunailipa hivi.
No, kwa sababu hivi ndio tumeanza.
Mm.
Ya, hivi ndio tumeanza. Kwa sababu madogo walikuwa wapo, lakini hizo nyimbo zote 7 bado ni private.
Mm.
Moja tu ndio imeenda hewani, lakini zingine zote zipo private.
Mm.
So lakini kwa sababu ndo wameanza, endapo kama watu watakuja watahitaji labda kufanya show moja mbili tatu, kufanya nini na nini, vile vitu ambavyo vinasababisha watu wana make hela nini, naona wanaweza wakafanya.
Mm.
Hata kuanzia hivi leo madogo wanaweza pia collab na wasanii wengine wanaweza.
Sawa. Anaweza. Mhm.
Lakini nilikuwa namwambia dogo no, usubiri kwa tufanye kazi angalau mtimize nyimbo 10, unaona.
Mm.
Hata hizi video nne zitoke. Sasa kama ni mtu ambaye anataka collab na nyinyi, tunaweza tukakaa tukaongea, mtafanya.
Mnakaa. Kuna ile sasa mnafanya mziki bana, mtufanye kwa sababu tutafika mbali. Ahadi za mabosi. Na wengi sana wana imani kwamba bosi ikifika level fulani kwenye channel pengine anajikataa kimpango wake. Wewe unahisi hilo haliwezi katokea kwako?
No, kwa sababu mimi ni mtu, mimi sio mtu wa tamaa.
Mm.
Hapana.
Haiwezi katokea.
Hapana. Mimi sio mtu wa tamaa.
Kuna sauti nimeisikia. Kwa hiyo hilo haliwezi katokea.
Hamna, sidhani kama ikatokea.
Mm.
Yeah, labda sidhani, lakini kwa sababu unajua hiki kitu ambacho ninachokifanya ni kitu ambacho mimi nakipenda.
Kwa hiyo mm.
Nipo nafanya kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo wangu. Sasa nikasema kwa madogo, na sio kwamba madogo nitawalipa kwa sababu eti channel ndo eti channel pake tulipe.
Mm.
Hapana.
Ndio.
Naona sema mimi kuna harakati zangu ambazo nilikuwa nafanya baadhi za marekebisho nini, lakini vikisha kuna kile kiasi kidogo mtu kumpa ile bidii ya kazi, aone thamani ya kazi yake.
Msanii wake.
Aone thamani ya kazi yake nini na nini. Unajua wana wazazi.
Yeah, kweli.
Naweza kuona kuanzia Jumatatu mpaka JP dogo
Inakuwa ni too much.
Inakuwa ni too much.
haonekani nini, hata sabuni aje nayo nyumbani, lazima mzazi muda mwingine ana mind. Lakini akaona wao wameondoka baada ya wiki, wiki mbili, kuna chochote kile ambacho umeleta nyumbani, umeemea, umeleta nini na nini, dogo anavaa, anafanya nini.
Mm.
Ya vitu kama hivyo. Lakini si ikifika sasa muda ambao nitajua bwana hapa mimi nipo naingiza, najua ukiwa unaingiza ni lazima na ufanyeje utoe.
Ito.
Lakini kwa muda huu kuna kiasi kidogo kinaweza ikawa kinaenda upande wao kwa ajili ya kuwapa ile bidii ya kazi yao.
Mm. Mm-hmm.
Hivi labda tungezungumzia katika upande wa kutoboa, au sio? Labda ikitokea from nowhere like Mr.
T-boy.
T-Boy, au sio? Kaja ametoboa alafu akaja kukataa. Wewe hilo swali utalichukuliaje kwa mfano? Kwa sababu nafikiri kwamba wasanii wengi sana wa hapa Tanzania wanaofanya vizuri katika industry ya Bongo Flava, au sio? Wana tabia kama hiyo.
Hiyo lazima
Ya, wana tabia kama hiyo kwa sababu tukianza kuangalia kama Diamond Platnumz aloanza naye kama vile meneja wake, na mpaka sasa hivi sio meneja wake, mpaka sasa hivi ana mameneja wengine ambao
Yeah.
kweli.
wanaofanya nao kazi tofauti na yule aloanza nao, na mafanikio sasa hivi tayari anayo.
Yeah.
Kwa hiyo hilo swala wewe utalichukuliaje au utafanyaje au maamuzi gani ambayo utakayochukua?
Maamuzi sasa.
Kwa sababu wewe ni msanii wako ambao umemtoa chini, au sio? Na akaja akatoboa.
Unajua nini bro, hata mtoto unamzaa anapokuwa sio kwamba anakusaidia kwa watoto wengine walikuwa wanakataa wazazi.
Yeah.
Lakini ameishi kama mzazi afikiri unamkataa yule mtoto kwa sababu ni wa kwako. Mimi dogo ilikuwa amefanikiwa, kwangu itakuwa ni furaha kubwa hata kama hatanikumbuka.
Mm.
Yeye itakuwa ni furaha, hata Mungu mwenyewe atasema bwana kuna kitu fulani ulifanya.
Alifanya.
Yeye ulifanya.
Au sio? Kazi ya Mungu haina makosa.
Haina makosa.
Hapo tunafanya kazi ya kanisa.
Kazi ya kanisa.
Kwa sababu unajua sisi tunafanya kitu, unajua kuna muda mwingine anasema tenda wema ondoke zako.
Eh.
No. Lakini mimi yani furaha yangu mimi nikaona madogo wamefika mbali. Aidha ndoto zao zimetimia. Mimi ndo furaha yangu.
Mm.
Yeah.
Labda pengine watu wangetamani kwamba wajue ili hawa madogo waende location, unapata vipi pesa ili ufanye hiyo kazi?
Na mimi kama mimi kuna kazi zangu nyingi ambazo Mfano hiyo studio sio kwamba ipo kwa sababu ya wasanii tu. No, hata wasanii wengine kutoka sehemu tofauti wanakuja wanarekodi, wanafanya muziki na mimi natengeneza hela.
Wanakuja na rekodi. Okay. Kwa hiyo tofauti na studio hamna kazi zingine unazozifanya?
Pia mimi na shoot video, watu wanakuja na shoot video nini napata hela.
Kwa hiyo umesimamia kama meneja.
Yeah, alafu na biashara zangu zingine labda kuuza na kaduka kangu fulani ka viatu hivi. Yeah, kanaleta hela tunapiga kazi.
Kwa uhakika. Hivi ushawahi kufikiria kwamba bwana hii hela nimeitoa na ipataje? Hem, tuendee kwanza hapo tuchukue mfano. Una hiyo biashara nini ya viatu.
Ndio.
Umeenda unakwangua kama shilingi ngapi mle. Alafu hiyo hela unaingiza huku. Hem, tuongelee mtaji kwanza wa viatu unabaki vipi huku?
Na unajua nini? Mi kwenye mtaji wangu wa viatu huwaga sigusi hela. Hapana. Unajua mi naweza mimi na familia bro. Nasikia. Mimi na familia naweza nikasema hela ambayo napata kwenye music, kwenye studio kurekodi nimeipangilia hivi. Hela ambayo nimepata kwenye masuala ya kushoot video ni ya hiki. Hela ya viatu ni ya hivi.
Ni hiki ya.
Unajua mtu anaishi kwa mipango na kwa malengo. Siwezi kusema hii hela yote, yani kwa mfano mimi hela ambayo napata kwenye studio kurekodi ndio budget ambayo nawekea huku. Sigusi mimi hata mia kwenye familia yangu nini na nini, hapana. Nasema hii pesa ipo kwa sababu ya kusaidia vijana.
Vijana
Labda huku labda imepungua, naweza nikasema kwenye video cha nichukue kidogo niongezee huku kusudi nitimize hii kitu.
kidogo. Bless you. Ndio vile sasa vijana tumejipata sasa.
Yaani watu washajitafuta tayari, washajipata.
Vijana tunajua sasa hivi meneja na maokoto.
Ana maokoto. Ila labda ningekuja kwa upande wako T-Boy, au sio? T-Boy, labda ikitokea mtu from nowhere amekuja amesema kwamba nataka afanye kazi na wewe tofauti na meneja wako, wewe ni maamuzi gani ambayo lazima wachukue?
Maamuzi ya kuchukua. Mi kwanza labda naweza nikaenda, ila hii nafasi mimi na hii nafasi naipambania. Kuna wengine ambao wanaitaka. Mimi naweza nikatoka hapa, ila sio kusema tukukorofishana, naweza nikaelewana naye meneja. Nikatoka nikasogea mbele, hii nafasi kaingia mtu mwingine.
Hivi kwa haraka haraka, labda kuna mkataba wote ambao tayari umeshausaini kwa meneja wako?
Kwa meneja, mimi siwezi kuenda bila kumaliza mkataba.
Yaani kuna mkataba tayari umeshasainiwa hapo.
Kama tukielewana, mtu akija hapo kama vinaenda express hapo. Mimi naweza nikaongea naye kama akipenda. Akipenda naweza nikaongea naye hivi na hivi, tunaweza tukaandika, akipenda kama naweza nikarudisha. Tuka mkataba tukarudisha. Ila mimi sio kwamba eti nakuwa hapa ile ning'ang'ania. Sisi sote tunaweza kufika mbali. Hapa nilipo kuna mtu mwingine ambaye anapataka. Naweza nikatoka hapa nikasogea mbele, hii sehemu kaingia mtu mwingine.
Napenda nichukue hii hapa. Kuna ile sasa vijana tumejipata. Bosi sasa kwako wewe. Vijana wamejipata. Wanajua sasa hivi bosi ana maokoto. Na yote ya maokoto ameyapata kwa ajili yetu. Okay, sawa. Tunafanya kila kitu kutoka kwako. Mziki, kurekodi na video. Imetokea tu mmoja amekwambia bosi bana, mimi nataka vitu tofauti. Kuanzia wapi? Kwenye mziki. Ina maana unatakiwa umpe pesa akatengeneze video, audio, afu aje apost. Wewe unaichukuliaje hilo?
Okay, unajua mimi kama mimi mimi mtu akija kusema bwana mimi nataka nihame studio, niende kurekodi studio nyingine na video nataka nitengenezee mtu mwingine.
Yaani hapo ndo vile sasa bosi anakuja, nataka yani tubadilishe tutoke studio.
Okay, mimi kama mimi sasa gharama natoa.
Unatoa.
Natoa.
Wewe. Kwa nini? Na ingawa vyote unavyo.
Unajua mimi kitu kikubwa mimi nachotaka ni kufanya kazi iliyo bora na kazi iliyo nzuri na mtu afanye kitu ambacho anajisikia bwana hii kitu kwangu mimi nimeridhika nacho.
Yeah.
Kwa sababu tukija hata Wasafi wapo ambao wanatoka hapa na kufanya kazi sehemu zingine.
Ina maana kuna namna tunaweza tukawaruhusu wakafanya.
Wanaweza kaenda kafanya. Kikubwa tu mimi nachotaka ni kazi nzuri na iliyo bora.
Lakini pia na wewe utakuwepo huko pale. Au ndio vile kwa sababu mdogo wangu ameshanichanganya, mchukua anaenda uishi, sitaki kuja huko.
Mimi niko pale. Hapana. Hapana. Tunaishi.
Tunaishi.
Tunaishi kwa sababu unajua maisha bro. Kuna muda unajua sisi ni binadamu. Kuna muda unakuta mtu umevurugana nini, lakini unapokaa unatuliza akili nini, mambo mengine mnamaliza.
Kweli.
Kwa sababu kuna watu ambao mnaweza mkaishi bila changamoto, hapana.
Hivi producer gani ambaye wewe unamkubali?
Maproducer wapo wengi. Kwa mimi namkubali producer wangu ambaye anafanya hivyo vitu, ambaye anafanya kazi na Dogo.
Tofauti na producer wako unafanya naye kazi, ni yupi mwingine ambao unayemkubali?
Yupo Alex Sound, yupo
Unamkubali yani.
Alex Sound.
Sosi, nakubali.
Ndio.
Sawa, tumchukue Sosi na Alex. Yupi ambaye unamuonaga ni mkali?
Kwa upande wangu mimi, Sosi ipo vizuri kwa mixing kuliko Alex Sound.
Ndio.
Kuliko Alex.
Yeah.
Sosi ndo unyama zaidi.
Wengi sana wanadaigi kwamba Alex ni producer wanakwaya.
No, Alex, sio kweli.
Anapiga sana gospel.
Sio kweli. Unajua nini?
Ndio.
Alex mimi ni mwanangu. Pia na Sosi ni mwanangu. Wote ni washikaji.
Hivi kati ya wote wawili ukiambiwa kwamba ufanye kazi na mtu mmoja, unamchagua nani?
Kwa Bongo Flava. Nenda Sosi.
So, una mtu wa gospel kumbuka.
Sosi. Kwa nini Sosi?
Kuna gospel sasa.
Hapana, unajua nini? Sosi ni mtu kwenye mixing ipo vizuri. Yaani labda ubaya ni kwamba kuna Alex naye ni yupo kwa mixing pia yupo kwa beat moja kwa moja. Unaona? Lakini mimi kwa upande wangu kulingana na muziki ambao mimi nausikia na uelewa, mimi kazi yangu naweza nikampa Sosi akatengeneza.
Ina maana tukiachana na Alex, tukiachana na wewe kuna Sosi pale.
Ila kuhusiana na beat mimi siwezi nikampa Sosi beat, siwezi nikampa Alex beat.
Unachonga mwenyewe.
Nampa Express, kuna dogo ambaye namkubali sana kwa beat.
Kwa beat ni hatari. Ni mashine ya kazi.
Wanafanya unyama.
Kama ni beat mimi nampa Express ametengeneza beat labda mambo mengine huko. Lakini mimi home yupo ambaye ni DJ wangu ambaye anafanya kazi.
Anaitwa nani?
Anaitwa LK Sound.
Nani?
LK.
LK Sound.
Labda kwa wewe kwanza tukukumbuke tena kwa majina.
Best Sunday.
Best Sunday.
Sunday.
Safi. Pengine watazamaji wa Kasaco TV na mashabiki zako wewe wangetamani kusikia chochote kutoka kwako before tujatoka hapa.
Mimi upande wangu kwanza nimefurahi sana uwepo wangu hapa kwenu. Ya pia naomba watu wazidi kutufuatilia na kuweka support upande wetu na support vijana wangu kazi ambayo wanaifanya. Yaani imani mbele kipo kitu kikubwa ambacho kinakuja tofauti na kile ambacho kimepostiwa jana. Kwa sababu tunaposti vitu ambavyo unajua ukiweka kitu leo comment zinakuwa nyingi. Bro, hapo umefanya nini moja mbili tatu hivi na hivi na hivi na hivi. Kinakufanya kesho ufanye kitu kizuri zaidi ya cha jana.
Bana, niseme tu asante kwako wewe ambaye tulikuwa nawe kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Tulikuwa na wanangu wa nguvu sana ambayo timu yao kidogo ni ngumu. Sio unajua kuitaja inaitwa tena? Two sijui nini.
Two Boys
Two Boys Music.
Music.
Yeah.
Washikaji zetu wa nguvu sana ambao wanafanya muziki na wanapambana, wanajitafuta bana.
Washikaji hao.
Unajua bana kuiba ni kesi. Na kudokoa pia ni kesi. Kwa hiyo tunajitafuta kwa njia nyingine. Niko na mwanangu Ushi Gang ambaye tumefanya naye kuanzia pale mpaka hapa. Hebu mwambie chochote mwanangu.
Bana, nasemaje au sio? Ni kwamba katika kila kitu tulichokifanya katika jioni ya leo lazima uwe mtu ni mtu wa kwanza kupata tovuti yetu na kuzidi kusubscribe, like pamoja na comment katika channel yetu, ili mradi uwe mtu wa kwanza kujipatia vitu vyetu katika kila siku inayoitwa leo. Kwa hiyo utadondosha na kicomment pale chini, utakuwa umefanya ni unyama zaidi. Unyama unyamani.
Bwana, mimi niseme tu asante kwako wewe ambaye umesha subscribe channel yetu ya Kasaco TV, na behind the camera niko na Kabaisa Mtumbaya. Hiyo Mtumbaya nimeiweka mimi hapo mzee wangu.
Mtumbadi.
Na body kama body nimesimamiwa na Kashindi Chile Sangani Baba Feza. Unyama ni mwingi sana. Hebu kwanza tumalize tu hivi mwanangu.
Unyama sana.
Zetu hivi tucheze
Yaani tunaenda yani ile wao tunabanjuka.
Yeah.
Yani show show.
Kasaco TV, we make it happen.